Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema tena siku hii ya leo niweze kuzungumza na wewe ambao unanisikiliza. Nataka nikwambie jambo moja, na hili jambo litakuwa ni jambo la muhimu sana. Kwenye maisha tulionayo, kila mtu kuna kusudi ambalo lipo ndani yake, na hilo kusudi ambalo liko kila ndani ya mtu anapaswa kulifanya, na asipolifanya anakuwa hajatimiza ule wito ambao Mungu amemwitia. Dunia ilivyotufunika, watu wengi tunaamini ukiitwa na Mungu basi umeitwa kuhubiri. Hapana. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza akakuita ndani ya nchi ili kusababisha mapigano yasiwepo. Kuna Mungu amewaita wengine ni watumishi wa Mungu, lakini wanapaswa kuwa wanasiasa. Ndivyo Mungu alivyo. Ila kwa sababu ya kutokuwa na ule ufahamu wa kimungu, tunaamini kwamba ukiitwa na Mungu basi umeitwa kuhubiri tu. Ukiitwa na Mungu umeitwa basi kuimba tu. Ukiitwa na Mungu umeitwa tu sehemu fulani. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa mtu huyu amelazwa. Kama mtu umeitwa na Mungu, basi katika ulimwengu huu kuna kitu kimoja cha kukifanya. Na hicho kitu ni kile kitu ambacho ndani mwako unakereketwa. Unahisi natamani kuwa waziri, natamani kuwa mbunge, natamani kuwa diwani. Hivyo vitu Mungu anaweza kavivuvia ndani ya mtu anayemwabudu Mungu. Hakika yake na Mungu akufanyie jambo ujue wewe ni nani. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo-upload.